Kitabu cha Isaya 48 mstari wa 20. Aha.
Mstari wa 20 unasema, haya tokeni katika Babeli.
Haya tokeni katika Babeli, sema niko tayari kutoka. Naomba waandike hapa, maana nikakipengele hako tuna kusimamisha, tunaingia kwenye maombi. Mimi sina mambo mengi sana.
Haya tokeni katika Babeli,
Tokeni katika Babeli.
kimbieni kutoka kwa Wakaldayo.
Hebu tokeni na kukimbia kutoka kwa Kaldayo.
Hubirini kwa sauti ya kuimba,
Msiache kutangaza, hubirini kwa sauti ya kuimba.
tangazeni haya,
Hebu anza kutangaza haya.
yatamkeni mpaka mwisho wa dunia, semeni.
Hebu tamka mpaka mwisho wa dunia, sema hivi, mpaka mwisho wa nini? Mpaka mwisho wa nini? Haleluya. Haleluya. Yaani mpaka mwisho wa uhai wako, mpaka mwisho wa dunia, usikae kimya. Yaani asipatikane mtu wa kukuzofisha. Ndio maana naambiwa kimbia katika Babeli, achana nao. Yaani maana yake achana na watu wasioamini. Sema amina. Wakimbie watu wasiokuwa na tumaini. Wakimbie watu wasiomtegemea Bwana. Ila unaomtegemea Mungu yupo, na unajua Mungu yupo, usiache kuimba haya. Hata mtu akija kukuzimisha, wewe endelea kuimba ya kwamba sitakufa masikini, sitakufa masikini, sitakufa masikini, sitakufa masikini. Pokea! Ndio, yaani usikae kimya, usikae. Au watu wakafundishwa sawa, mko jangwani, lakini imbeni wimbo huu. Yaani unaweza ukawa katikati ya shida na matatizo, lakini wimbo usikate ndani ya moyo wako. Wimbo usikate kwenye kinywa chako. Wako jangwani. Unaposikia jangwa ni mahali ambapo hauwezi ukavuna chochote. Sema amina. Unaposikia jangwa ni mahali ambapo hakionekani kitu chochote. Hata mafikra za kulima pale inakuwa ni ngumu, ya kwamba nikilima sitaweza kuvuna, maana ni jangwa. Nimeshafanya hili jambo linashindikana, maana ni jangwa. Kuna wakati unaweza kuwa unapita jangwani. Kuna wakati unaweza kuwa unapita katikati ya shida. Kuna wakati unaweza ukapita katikati ya mateso. Watoto unawafikiria, ndoa inakuriza, watu wamekubadilikia, vitu vimekugeuka, mambo hayajakaa sawa. Hilo ni kama jangwa. Ila leo nakueleza, unapopita katikati yake, wewe wimba wimbo mmoja ya kwamba sitamaliza kwa aibu, sitamaliza kwa aibu. Unaweza ukawa unapita jangwani. Sema amina. Unapita wapi? Itika wapi? Toa sauti, wapi? Unapita jangwani. Sema amina. Unapita jangwani. Binti njoo hapa, njoo, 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 njoo. Unapita jangwani. Unapita jangwani. Haya, naona kitu cha ajabu kama roho ya kifafa. Eh?
Naumwa.
Unaumwa kifafa? Muda gani? Tangu ukiwa Anaumwa kifafa akiwa mdogo.
mdogo.
Sasa huyu angekata kauli ya kwamba nimechoka, siendi tena kumwabudu Mungu, leo angepona? Yaani hapa ndo tunakwenda kuponyesha, hata dondoka tena. Sijui unanielewa? Sijui unanielewa? Unanielewa? Kifafa akiwa mdogo, simjui anijui, ameketi hapo. Mungu aliyomuumba anajua. Jicho la Bwana linaona kila mahali. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Una miaka mingapi binti?
18.
10 Amepita jangwani miaka 18 akiwa mdogo, kifafa hicho.
Na nane.
Anapita jangwani. Anapita jangwani. Anapita jangwani. Yawezekana wewe tatizo lililokupata, yawezekana ni hapa karibuni. Wewe unalizwa na mambo ya kiuchumi. Wewe unalizwa na vitu vidogo vidogo. Ingalau hili ni kubwa kuliko unapofikiri. Sema amina. Sema amina. Ni aheri huyu binti asiwe na pesa ila awe mzima. Si ndio? Atakaa vizuri, atapata mme, ataolewa, wataenda vizuri, wataanzisha maisha na Bwana atawabariki. Ila atapokuwa mzima. Lakini akiendelea kudondoka kudondoka, hata wachumbiaji wanakuja na wapo majirani vierere. Mnachumbia hapo hehe. Ah, nyie hamjui. Mwe mnauliza na majirani.
Atakuwa na kudondokea mpaka utationa cha moto. Nini tena? Ni Mungu kakifafa wewe. Goja, anaanza kufuatilia, anaanza kufuatilia, anaanza kufuatilia, anaanza kufuatilia, anaanza kufuatilia. Kweli siku moja unashangaa. Anasema oho, huyo na mwingine huyo na mwingine huyo. Kwa nini? Fedha haina maana kama sio mzima. Lakini ukiwa mzima na afya, pesa inakuja. Makofi kama unanielewa. Mama, baba, ukiona binti kama huyo anapona, wala hata kitu singekilalia. Yaani ni kwa sababu moyo wako, sijui wanadamu leo tumekuweje. Sema amina. Ila jambo kama hili sio jambo dogo. Hata mimi ninavyoona na kulipokea mpaka napozungumza hapa, moyo wangu nafika mara unastaajabu. Na kuwa nahubiri hapo kuna mtafakari Mungu ya kwamba ni Mungu asiofananishwa na kitu chochote. Maana hapo ametumia akili zao. Kuna madawa yamepita hapa, kuna vitu vimepita hapa, lakini bado hajatatua hili tatizo. Leo anakuja kuponywa na yeye. Wewe unakuweje kanisa? Wewe unakuweje kanisa? Wewe unakuweje kanisa? Ngoja nikueleze, unachokivuna, unachokipanda ndicho utacho. Ukifurahi kwa ajili ya mtoto wa mwenzako, na Bwana anatengeneza kwa mtoto wako. Na Bwana anatengeneza kwa mtoto wako. Na Bwana anatengeneza kwa mtoto wako. Unaweza ukasaidia mtoto mwingine, kuna siku mtoto wako atasafiri kwenda shule au ng'ambo au ndani ya nchi ya Tanzania ila mkoa jirani, na wao watakutana na msamaria mwema, atamsapoti mahali fulani kwa kitu ambacho usingeweza kukifanya wewe kwa sababu uko mbali na mtoto wako. Kumbe ukimfurahia mtoto wa mwenzako, na Mungu atatengeneza jambo ili mtoto wako akajengwe na watu wasiojulikana. Pokea! Haleluya! Haleluya! Mungu akatengeneza, yani baada ya kumwimbia tu Bwana ya kwamba waliambiwa wakafundishwa imbeni hivi wala msiache kumwimbia Bwana, ya kwamba Mungu alimuokoa Yakobo, Mungu alisaidia watu, hata mimi atanisaidia. Sitamaliza hivi, nitavuka hapa mahali nilipo, hata kama watu wanasema vipi, lakini wewe wimbo wako ni huo. Unashangaa, unamshawishi Mungu, anakutengenezea maji katikati ya mwamba. Maanake wakati wa shida nguvu, hali ni ngumu, unaona wakati ni ngumu, yani ni mahali ambapo unaona haiwezekani. Haifanyeje? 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 Haiwezekani huyu mtu kupona. Haiwezekani ndugu yangu kupona, maana na hali ngumu. Haiwezekani ile tatizo kuishi kirahisi, na wengine wanakuambia tatizo ni kubwa na ni zito, haiwezekani. Lakini ukiendelea kumtukuza Bwana na ukiendelea kumwimba Bwana na ukiendelea kumtumikia Bwana, lazima mahali ambapo watu wanasema haiwezekani, hapo hapo ndipo Bwana anakutobolea muujiza. Pokea! Haleluya! Mahali ambapo haiwezekani, hapo hapo ndo anatoboa njia. Yaliyoshindikana mwaka huu 2025 ni mwaka wa maendeleo kwako. Sijui umenielewa vizuri? Umenielewa vizuri? Sikwambii kwa sababu unaingia, nina uhakika utaingia. Na uliosali na mimi leo unaingia. Pokea! Pokea! Ni mwaka wa maendeleo. Sema amina. Ni mwaka wa nini?